Yes, kwa mara nyingine tena kama mnavyojua tu kwamba huyu ni GB Classic kutoka Grand Bwisengo TV. Bwana, naamini kwamba hii sura ikionekana hapa tayari mnakwisha kujua ni kipi kinachoendelea. Na leo nimeweza kupata fursa ya kuweza kuongea na mrembo kabisa miongoni mwa warembo tulionao hapa mjini London, na hivyo naomba kabisa niweze kumkaribisha. Dada, karibu sana.
Asante, asante sana, asante.
Asante, tumeshukuru sana. Hongera sana kwa kupendeza.
Asante.
Lakini pia naomba tu nikwambie hili, miongoni mwa vitu ambavyo watu wanakusifia sana ni kwamba wewe ni mwanamke mwenye tabasamu. Hongera sana kwa hilo.
Nafurahi sana, asante sana. Asante.
Vijana wengi wanasema kwamba hawajawahi kukuona kabisa ukikasirika. Hilo unawajibuje?
Oh, ni kitu kizuri hiyo. Sijui, lakini kitu kizuri kusikia. Nafurahi sana kusikia hivyo.
Asante sana. Dadangu, watu wangependa kujua,
Tuna sherehe ya le 30 juin, yani tunasherekea independence yetu. Inakuwaka mwezi wa 6 tarehe 30. Sasa leo hatukuwa na mali ya kufanya hiyo siku, sasa tulikuwa tumehamisha kufanya kwa siku ya leo.
na wewe ni miongoni mwa watu ambao niliweza kuwakuta hapo mapema sana wakipanga vitu, wakipanga viti. Kwa nini umeamua kuja mapema? Je, ni kwa sababu wewe ni miongoni mwa maorganizer ama ni kwa sababu tuna support vijana?
Naweza kusema kama niko kwa hizo zote miwili, kungambo la organizer na pia kusapoti makaka yangu, kaka zangu. Sasa ndio nilikuja tu hapa leo mapema kuwasaidia, lakini najua kuna wamama pia wako kwa nyumbani wako nafanya shughuli zingine kuhusu hii kansa ya leo. Sasa nilikuja tu kuwasaidia hapa kutayarisha vitu kabla watu hawajaja. Yeah.
Na wapo wengi ambao mara nyingi wanaomba support na vijana kama hizi, lakini hawako tayari kutoa zile za support. Unawaambia nini wasichana na wavulana kama hawa ambao hawako tayari kusupport vijana wengine?
Naweza kusema hivyo kwa sababu sisi tu unaona sisi ni watu wa Afrika, sisi tuna vijana wengi hapa na kuna wengine sasa hatujuani. Sasa hii makutano kama leo inaweza kuwa vizuri sana kuwa kutoka nje kujuana, huyu ni watu wangapi, kwa sababu haiko vizuri tu tunabaki tu nyumbani si wenyewe hatujui kuna watu wengine huko nje tunaweza saidiana, lakini hatuwezi kusaidiwa kama hatujui watu ni wagani. Sasa hii kuja hapa na kusaidia au vijana wetu na maendelekezo tunaweza kuendelea kutoka hapa. Si tu hii kansa leo tu tunakutanana alafu tunakaa kimya, lakini tunajua tuna ma event zingine zitatokea hapo tuseme mwezi wa 9 kabla hatujarudi shuleni, kwa wenye wanaenda shule kurudi shule, wenye watarudi wa kazi. Sasa inakuwa vizuri tu kukuja sisi wote pamoja kutusupport wa youth wetu, wa vijana wetu, na ndio kisi maendelekezo inakuwa naenda hivyo.
Asante. Na dada, kama sijasahau, naamini kwamba hii ndo tamasha, hii ndo konsere ya pili ama tatu kufanyika. Nakumbuka mwaka juzi kulifanyika moja ambao walicharge $50. Mwisho wa siku ya Bonane, mwaka mpya wakafanya sikukuu nyingine, nafikiri walicharge $20, na hii ndo sikukuu ya tatu inayofanyika. Na hizo sikukuu zote naamini kwamba ulikuwa miongoni wa watu walio organize, eh?
Ndio, yeah, ndio nilikuwa hapo,
Asante. Sasa inaonekana kwamba hili sio tamasha la kwanza ninyi kufanya. Ni changamoto zipi sana ambazo unaendelea kuziona katika kuorganize sikukuu kama na hizi?
That's true. Yeah, ndio hivyo.
Yes, kuna changamoto, challenges, eh?
Challenge zipo.
Yes.
Ndio kuna challenge kabisa kwa sababu, lakini sio kusema kwamba niko mimi pekee, kuna wadada wengine wenyewe tunatumika pamoja, hata kama wako front, tuseme wako mbele, kama mimi niko hapo, lakini tuna kundi kubwa ya vijana, kuna wadada na kuna wakaka, lakini naweza kusemea kama Kevo na Chance ndio wenyewe wanakuwa wananipush zaidi sana. Sasa hata wakiniambia mimi nakasema niko na kazi zingine, shughuli zangu, sina muda, lakini wao ndio wako wananipush. So naweza ku appreciate ile kuwa tena kuwa mu community yetu na vijana. So naweza kuwashukuru wao wawili zaidi sana kwa sababu wao ndio wananisaidia mimi, na pia tena kwa wananikumbusha, oh yeah, so we have a beautiful culture, so we need to celebrate it. So hao wawili kabisa ndio wako wananisaidia pia mimi, na mimi kuona wao ndio walinifunza kisa kufanya hizi vitu za tuseme kuuza matickets, kutengeneza kila kitu. So na mimi nilikuwa najifunza kwao, kuna jinsi wako wanatengeneza sana, mimi nilikuwa naona kwao, kutokea kwao. Yeah, so it's really nice.
Yeah, asante sana, tumeshukuru. Sasa depuis huanze hii kazi, ni challenges zipi ambazo unaziona hasa, ni changamoto zipi unazokumbana nazo katika hii kazi ya kuorganize event kama na hizi?
Kuorganize masherehe haiko vigumu sana. Tunaweza kusema hivi, ile shida inatokelezea hapo kwenye sisi tunahitaji kama support kutoka watu wa community, mafamilia, marafiki, wandugu. Hata kama unachoka na rafiki ako London, unaweza kuminvite mwenye anatoka nje. Sasa kuna hiyo challenge, tukitaka kuorganize kitu tunapashwa, kwa sababu kuna vitu tunapashwa kununua, haiko sema tunaweza enda kuchukua tu mahali wanatupatia vitu za bure, so tunapashwa kurent. Sasa challenges zinakuwa zinatokelezea kusema wakati tunataka tumetayarisha maticket, hizi maticket kwa mfano event ya leo, hiyo ticket tulikuwa tunauza 20 kwa mtu mmoja. Sasa hizo ticket zenyewe pia tunapasha kuzitengeneza, so kuna mtu unapasha kulipa watengeneze ticket. So wakaka wawili, tuseme wanne, wanachukua pesa zao kwenye akaunti zao, so kutengeneza hizo ticket. Sasa na sisi tunapasha kutengeneza zaidi juu tukiziuza kwa watu, so nataka watu waje kwa sababu utasaidia tena kulipa watu wenye walitengeneza maticket. So ni kama business kidogo hapo, lakini hii ni kusaidia kufanya sherehe, na kuna vitu, kuna chakula pia tunapasha kukuziwa tuseme. Sasa kuna hiyo challenge kidogo, kama matiketi tunauza hizo nyingi, wanatengeneza nyingi, na watu waje support, tunakuwa tunaomba. So hiyo inaweza kuwa challenge moja naweza kusema, yeah. Na kama watu pia, hata kama kuna wengine wanaweza kuwa wamenunua ticket alafu wanasema vitu zingine tu kama labda kazini, kwa mfano leo unaona wanasema wameniita kazini na sitakuja, alafu ulikuwa umeshanunua ticket, eh? So hiyo ni nasema ni challenge ndogo hii, lakini tunaweza pendelea mtu umenunua ticket uje hapa tusherehekee pamoja. So but kuna vitu zingine hazikuwaki mu control letu, so kuna vitu zinatokelezea tuseme, yeah. Tunaweza kusema hivyo.
Yeah, asante sana. Na it seems iko very expensive kuorganize jambo kama na hili, tamasha kubwa kama na hili, kwa sababu kama ambavyo umesema, kwanza mna design tickets, wa kudesign analipwa, mnaipeleka kwa maprinters wana print, hiyo bado ni gharama. Kuna vile vyakula bado ni gharama, lakini si ajabu kuna wale wahusika maprotocol na nini, si ajabu na wenyewe wanapewa sukari pia kwa kile wanachokifanya. Je, kutokana na zile ticket mnazozitengeneza mnaziuzisha, huwa mnarudisha zile hela ambazo mnategemea kuzipata ama vipi?
Hiyo ndio inakuwa tuseme ndogo, inakuwa goal kubwa, kwa sababu tuna account, kwa sababu hizo pesa zenye tunauza hizo maticket zinapashwa kwenye account, alafu hizo pesa zinabaki hapo, kwa sababu tutakuwa, kwa mfano kama tuna sherehe nyingine, naweza kupatia mfano kama ile white party ya kitambo tulifanyaga miaka 3 imepita. Sasa hizo pesa zenye zimebaki kama tulikuwa tumeuza tickets zinaenda kwa account letu, alafu tunazitumishia kwa gharama za hiyo, kwa mfano white party kama tutakuwa nayo, na ni kitu yenyewe tuko natayarisha kwa mwezi wa 9. Sasa hizi tiketi kama tukuziuza zozote, sasa unaona kama hapo sasa ndo tunaomba. So yani napendelea kwa hizo kuna gharama nyingi sana. So hizo pesa tunategemea watu waje, kwa sababu zile pesa zikibaki zinaenda sio sema ni pesa zinaenda kwa mfuko wetu, hapana. Tuna hiyo account hiyo ya vijana, so zinaenda kwa hapo, alafu sasa zinatumikishiwa kwa tuseme kwa event nyingine tunatayarisha. Kwa hivi sasa tukimaliza hapa tutaanza kuplan to plan event ile ya white party itakuwa mwezi wa 9. Yeah, so
Ya, asante sana. Dadangu, ni kipi ambacho kwa sababu unaonekana kwamba uko mwanamke shupavu sana, jasiri anayejaribu vitu vipya, hasasa vya kuorganize, kwa sababu ukichunguza sio wanawake wengi sana wanaweza kujitoa kwa ajili ya kufanya mambo kama nayo. Nje ya Kevo na Chance kama ambavyo umeweza kudai.
na Olivier pia ako hapo, nilikuwa nimesahau kaka mkubwa Olivier, ndio.
Asante. Kwa Olivier, Chance na Kevo ndo watu kabisa ambao wanakutia nguvu katika hizi kazi.
Ndio, au watatu kabisa, kwa sababu wao tuseme walikuwa wao watatu ama nafikiri nimesahau mmoja. So watatu au wanne. Sasa wao ndio wanakuwa wakifanya meeting, wana organize, alafu wanaambia, sio sema walikuwa au kuniforce niingie, ndaweza kusema wako tuko watatu na mimi niko kama wao pia. Sasa zima wanakuniambia Jackie, kuna idea tofauti unaweza kutuambia tufanye, tuangalie kitu tunaweza kufanya. Nasema okay, tunaweza kufanya hivi, tunafanya hivi. Au nifukuzi ama uniambie no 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 no. Hizo idea zako si vizuri, sisi ndio tunajua. No. Hata nikuletea idea yote ile, hata kama ni yangu tu mimi napenda tufanye hivi, wanakuwa wananiruhusu, wanasema tufanye hivyo kisi Jackie anasema. Yeah.
Asante sana. Kuna swala muhimu sana. Wasichana ni wengi ambao wanaweza wakawaendea wakaomba support ama wakaomba wajiunge nao. Kwa nini tu wanakuja kwako?
Sio sema wanakuja kwangu tu pekee, kuna wasichana wengine wenye wako kwenye kundi. Sasa ni vile Tuseme, siwezi kusema si vile hawaonekani, wako pia, lakini makutano nyingi tuko pamoja, so tuna WhatsApp group, tuko pamoja. Siwezi kusema niko mimi pekee, so wanakuwa wanauliza maidia kwa sisi wote. So kuna dada Gloria pia ako hapo, kuna dada yetu mwenye ako hapo Cynthia ako pia kwenye team. Yeah, so kuna wadada wengine wenyewe, Feni akuwepo, kuna wengine wenyewe wako hapa London nao wanakuwa wanasaidia. Sasa kusema kama siko mimi peke yangu, hapana, si hivyo. Ni vile tu mimi nakuwa naonekana na wao, nazoeana nao, mara nyingi tunakuwa pamoja, so ndio maana tu watu wanakuwa nafikiria ni mimi tu peke, hapana, si hivyo.
Ya, asante, nimeelewa sana na naomba niulize hili swali tu kwa niaba ya mafans, kwa niaba ya mashabiki zako, kwa sababu wewe unafahamika sana London, na sasa kwa sababu kuna naona unafahamika sana na miongoni mwa vitu vinavyokufanya ufahamike sana, unatumika kama mtafsiri pia wa watu wageni.
Okay. No, sikuwa najua hivyo. Oh, yeah, ndio hivyo, ndio.
Yes. Kwa wengi sana wageni wanakufahamu. Na yes, mimi nimewahi kuulizwa kama umeolewa, nikashindwa kujibu maana nilikuwa sijapata nafasi ya kukuuliza wewe.
I guess.
Naomba basi nikakuulize kwa muda huo. Je, umeolewa?
Hiyo ni personal question, so I will answer that.
Okay.
Yeah. So hiyo nitabaki ni kiswali, nitabaki mimi peke yangu kujibu hiyo.
Yeah, asante. Yes.
Yeah.
Asante, nimeelewa. Sasa unajua kwa nini nimependa kuuliza? Kwa sababu wewe ni mwanamke na unatumika na vijana. Je, hauoni changamoto zozote zile za mwanamke kutumika na wavulana ambao pia hawajaoa?
No. Hata hii ni kitu senye hata familia yangu pekee kutoshe kwanza hizo vitu kwa community. Familia yangu si nilizaliwa sisi wote wanawake, wanaume wote walikuwa wanatumika pamoja. So we don't really care if you're male or female. So I was raised like that. Hata wakati nilikuwa mdogo nilikuwa natumika na babangu kwenye lab. So my dad, my grandfather alikuwa, how do you say farmer Mswahili? Nimesamahani. Mlimaji yawe alikuwa babu alikuwa akilima, mtu ya alikuwa farmer tuseme. Sasa walinifunza wakati nilikuwa kuna kazi hata ya kiwanaume tuseme ile kuchinja ng'ombe, kuchinja mbuzi, kuna kazi zile za wanaume wenye hata nilikuwa na makazini wangu walikuwa wanaogopa, lakini nilikuwa nilifunzwa na maanko zangu na babu yangu, nilikuwa nikitumika na babangu. So hiyo ni vitu zenye nilikuwa nizoea tangia kitambo. So mimi hakuna kazi yenye naweza kusema ah, siwezi kufanya hii, no. Challenges ziko, lakini I'll try. Yeah.
Yes, ni kweli. Vipi, unaweza ukaambia mashabiki zako challenge moja tu ambayo umewahi kukutana nayo ya kutumika na vijana kama ipo?
Inaweza kuwa tu ile kusema tu, unaona saa zingine kama mimi mwanamke tena Mwafrika anasema hii ni kazi wanaume, labda anaweza kusema kuna imeshanifikia, nasema hawezi kufanya hivyo, but mimi kisi najua peke yangu, najua kuna kitu inaweza kunishinda. So there's nothing that I can do. So if you just trust, you believe in yourself, you'll be able to do it, and then I think there's nothing that anybody cannot do. So yeah.
Ya, dadangu hongera sana.
Asante.
Utawaambia nini wale wanawake ambao wanakataa kufanya kazi zingine zenye deals za bien kabisa kwa sababu tu zinazungukwa na wanawake?
Siseme wanakataa, siseme wanakataa, ni kama wajui.
Ah, no, wapo.
Vetu waambiliwi. Sisi mimi siwezi kama wanakataa. Ukiwaambia nisaidie, sijui kama hakuna dada wa community yetu anasema no, siwezi, I don't wanna help. Ni vile tu kuwaleta. Nataka wote waje. We need you guys. Tunawahitaji. So tunataka community yetu wa vijana iendelee na ikomae. Kwanza kwa saa hizi unaona tuna kwa Afrika wengi hapa London, haiko kama kitambo, kwa sababu mimi nilikuja mwaka ilikuwa 2000 na tuseme na saba, sita na saba, so long time ago. So hatukuwa kama tuko hivi, so ilikuwa hatukuwa warafiki, watu weusi wakuwa wengi, tuseme wa Afrika kutoka nyumbani au kuwa wengi. Sasa hivi nimeona kama tunaanza kukomaa, tunakuwa wengi sasa, inakuwa vizuri wa youth wawe pamoja, unaona tusaidiane hizi masherehe tuna wote, kama ni ndoa, kama ni white party, kama ni concert, kama sherehe tu yoyote inaweza tokelezeana. So naweza pendelea tuwe pamoja, tuko tunasaidiana. So I just need wa youth waje. Yeah.
Ya, asante sana. Vipi wale watakaokuja kwenye event ya leo wategemee nini? Ni kipi kitakachowafurahisha sana katika event ya leo?
I think tuna surprise. Sasa hiyo surprise hata mimi sijui, na mimi nitakuwa surprise pia. Sasa si watu waje tukae hapo, alafu tuangalie vile wa vijana wetu watafanya kansa yao. Yeah, najua walikuwa wana practice kwa muda mrefu, so wako very excited. So yeah, tungojelee tu, sisi wote tuko surprised hapa.
Ya, asante sana. Hebu naomba uwaambie wale wanaokutizama kwa muda huu neno lako la mwisho.
Tunawahitaji muje wa vijana, mtoke, msibaki tu nyumbani, tunawahitaji nje, tujuane sisi tafadhali. Tuna white party kuna kuja mwezi wa 9, tunataka tuwaone nyinyi wote. Ni summer, sasa tunataka tufanye vitu vizuri, tujuane sisi wote, haiko tule tujuana tu wakati ya masherehe, so tunaweza kuwa tu pamoja, tunaweza na Niagara Falls, ni summer, so we need to know each other, so tusikuwe tu nyumbani tu. Ni sawa kwa nyumbani kuna wakati ya hiyo, lakini sasa tunataka tujuane sisi wote. Yeah, so it'll be really nice.
Ya, asante sana, nikiamini kwamba mmeweza kusikiliza kile ambacho mrembo wetu dada shupavu kabisa anayefanya kazi ambazo yawezekana wengine hawawezi hata kujaribu kuzifanya kile ambacho amesema. Amesema kwamba vijana ni jambo la heri kusapotiana. Mkipewa mialiko karibuni, mwe mnakuja kwa ajili ya kusapoti vijana wengine, kwa sababu leo ni kwao, lakini kesho pia ni kwangu na kwako pia. Kwa tumeshukuru sana kwa kuendelea kuwa karibu nasi, bila kusahau tu endelea kubonyeza batani nyekundu kwa ajili ya mengi zaidi. Asanteni.